Mimi ni mtu mwenye amefurahia sana. Chenye imenifurahisha ni hii kitu inaitwa Land Amendment Bill. Kwa hii Land Amendment Bill yenye ilikuwa inapelekwa, ilikuwa ifuate Finance Bill iweze kubadilishwa masharti ya mashamba hasa kwa wenye wanaweka kampuni wakuwe wanalipa milioni 500 kwa kila kampuni. Sasa hii kitu wacheni niwaambie the genesis, na nitasema ukweli sababu hii kitu imenisumbua sana. Kuko na mbunge mmoja tulikuwa tunanyang'anyia na yeye msichana. Huyu mbunge ni wa Kirinyaga Central, ni wa kwetu nyumbani. Mbunge mwenye aliinitiate hii motion anaitwa Ogitari. Sasa hii motion yenye aliinitiate ikiwa ya kutupunish ati sababu mimi nilimnyang'anya msichana yake. Sasa kutupunish kwake aliniambia tukiwa kwa pope na tulikuwa tunakunywa Kitengela, akaniambia tutafunga hiyo kioski, na ni ukweli, nikaona ni ukweli, karibu tufunge kioski, sababu alisema alipeleka motion akiwa na emotion, ati lazima tukue tunalipa ngiri 500 ndivyo mtu aweze kuwa anaweka kampuni ya mashamba. Sasa alikuwa amejua tutafunga zote na mimi nitafunga hapo katikati. Na imagine huyu jamani, nilijaribu kumwambia mimi nimesema sorry, nimesema pole kwa niaba ya the other real estate investors. Yeye jamaa akaniambia ako in the line of duty, lazima atupunish na nisahau kukuja kupata pesa zingine zangu mingi. Mimi naomba aje waheshimiwa, kama uko na nguvu saa hii, wacha kutunga sheria za kupunish the whole society sababu ya interest zako binafsi. Mimi mheshimiwa, wacha nikwambie, ill motives will never thrive. Sasa saa hii motion, Mungu ndiye huyo ameshuka, motion yako imeanguka. Sasa ungojee next time, na mimi sitaki msichana yako tena tafadhali. Mimi hiyo nimekuachia bure, na mimi niko tayari hata tuketi chini kiti ya ugavana yenye nilikuwa naitisha Kirinyaga, nikuje nikupatie tu, sababu hata wewe nimesikia unaitaka, na ni ukweli mimi ninaweza kukushinda, lakini sasa mimi nitakuja kukusaidia kama utaniambia pole na ukubali hiyo motion utaitupilia kabisa, na uachage mheshimiwa kufanya mambo na emotions. Mimi sina maneno, otherwise hiyo kitu imeniudhi sana, na nikasema leo nitaisema na nimeisema.